Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Tunasoma Hesabu sura ya 33 mpaka sura ya 36. Leo tunajifunza kwamba ahadi za Mungu ni za kweli. Tumeona hapa akimwelekeza Musa aweze kuwapanga wana wa Israeli na kila kabila aweze kuwagawia urithi wao ambao amewaahidi kwamba atawapa katika nchi ya Kanaani. Hapa bado hawajafika, lakini Mungu alikuwa anatoa maelekezo kila mtu atapata kwa namna gani kulingana na kila ukoo na kila kabila. Mungu wetu siku zote ni Mungu mwaminifu. Anavyokuahidi jambo lazima analitimiza. Licha ya kuwa wana wa Israeli wamekuwa wakimkosea sana Mungu na kumuudhi mara nyingi, lakini Mungu anaenda kuitimiza ahadi kwa kuwapa urithi wana wa Israeli kama alivyowaahidi. Na sisi tunapaswa kujua kwamba Mungu ni mwaminifu, akisema kwamba atakufanyia moja mbili tatu ni lazima atatimiza ahadi yake. Na sisi pia tunatakiwa tuwe waaminifu mbele za Mungu katika matoleo yetu, yani sadaka, katika mahusiano yetu na Mungu, yani tuishi maisha ya utakatifu na tuendelee kuvumilia na kuzingoja ahadi za Mungu pasipo kupita shortcut na kuanza kuyafanya yale yanayomchukiza Mungu. Maombi ya siku ya leo, muombe Mungu akupe kuzingoja ahadi zake kwa uaminifu. Na kutakia siku njema na hongera sana. Leo tumemaliza kitabu cha Hesabu. Tukutane tena siku ya kesho.